Nasi kwa kusubscribe Ngwenje TV utatupata live bila chenga na utapata habari mbalimbali za kiburudani, michezo, kitaifa na kimataifa hapa hapa Ngwenje TV.
Meya Manispaa Morogoro na diwani wa kata ya Mazimbu. Nilikuwa napita kukagua kwenye vituo ambavyo watu wanafanya watu. Mwitikio sio mzuri sana. Na watu wanaamini kwamba majina yao yamo. Hata mimi nilikuwa naamini kwamba jina langu limo. Lakini nilipokwenda, nimekwenda kuona ni kweli jina langu lipo, lakini picha hamna. Kwa hiyo nimelazimika kufanya tena upya. Na hili, na nimeona picha nyingi kwenye nani humu hazionekani. Sasa niwaombe wananchi wa Manispaa ya Morogoro kwa ujumla wake, nikianzia na wakata yangu hapa Mazimbu. Ni kweli ukienda kucheki pale unakuta jina lipo lakini picha yako haipo. Jina litakuwepo lakini picha hamna, hautaruhusiwa kupiga picha, kupiga kura. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa Manispaa ya Morogoro, tujitahidi, tusidharau hii kitu. Ni kweli kabisa majina yaliyokuja mengi hayana picha. Tuje tuhakiki, kwa sababu jambo lenyewe halichukui muda mrefu. Mimi nimetumia hata dakika 5 hazikufika. Baada ya kucheki jina langu nikaona lina kasoro, nimeenda kwa mtu mwenye mashine nikaandikisha pale na kupiga picha tayari kwa kuingizwa kwenye orodha ya watu. Hili nililoliona mimi pengine na wao wameona. Lakini nini tufanye? Tukianzia waheshimiwa madiwani, wenye viti wa mitaa, watendaji wa kata na mitaa wajitahidi sana kuhamasisha wananchi. Zoezi hili ni la muda mfupi. Tumepewa kuanzia leo, kesho na kesho kutwa, ni siku 3 tu. Sasa wengi wanaweza wakawa hawana taarifa, pamoja na kwamba jana matangazo yalipita maeneo mbalimbali wakiwatangazia watu, lakini bado ninadhani wenye viti wa mitaa ni muhimu sana wakapita kwenye nyumba zao, nyumba hadi nyumba, kuhakikisha wanawahamasisha watu waje wahakiki taarifa zao, na wale ambao walikuwa hawajajisajili basi waweze kujisajili ili waje wapate haki yao ya msingi.